Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiuni.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa kuwa ulikuwa nasi kwa muda wa siku nzima hii ya leo. Umetulinda, umetutunza, jina lako litukuzwe. Masaa matakatifu, mfalme wa amani, tunaenda kujihuzunisha tena miguuni pako, mfalme wa ajabu. Asante kwa kuwa utamtumia Pastor Mmbaga kama upendavyo ili kutulisha neno lako la uzima. Tunamleta mikononi mwako ili ukatawale mioyo yetu, lakini kile tutakachokipata Bwana wa majeshi kikatufae na kutuandaa vema kwa ajili ya ujio wako. Tutendee na kuzidi masaa matakatifu, hata yale ambayo hatujataja unaona anastahili kwa mkutano huu, naomba ukatuzidishe. Tumeomba kwa imani ni kupitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, twaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sheria ya Umedi na Uajemi kwamba lazima iende vile vile tulivyokuwa tumepanga, lakini kwa sababu ya muda tunakimbizana na muda wetu. Sasa hivi hapa ni saa 12 kasoro dakika 10. Kwa hiyo tukifunga saa 3 kamili, jamani, itapendeza eh? Utakuta watu wote wapo kwenye maombi maalum. Haya, tutaenda kwa neema ya Bwana vile ambavyo atatujalia. Natamani kila mmoja aliyeko hapa ashike Biblia yake, fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza fungu la 9. Sasa hivi sijakosea kama saa ile nilivyotamka Yoshua 31:6, sasa hivi namaanisha kabisa. Kwa hiyo fungua Yoshua 1 fungu lile la 9. Ukishalipata sema amina. Kama hujapata sema nisubiri. Aya, ukisubiriwa ongeza speed. Naamini sasa umeshapata vizuri. Mimi nitasoma Kiswahili changu hiki ambacho ninacho. Je, sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Fumba macho tuombe. Baba Mungu, hakuna awezaye kuliweka neno lako vizuri likaeleweka usipomjalia. Elimu ya dunia, ufasaha wa lugha, ujuzi wa maneno, bila Roho Mtakatifu hakuna moyo utakaoguswa. Hivyo nakusihi ukachukue hatamu ili neno lolote jema litakalotoka watakaolisikia wajue limetoka kwako. Asante maana wewe umesikia na tayari unatenda kwa imani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ikiwa unaandika kichwa, andika anza kujitambua katika hili. Anza kujitambua katika hili. Anza kujitambua katika hili. Kishaandika hilo sasa utanisikiliza kwa makini sana. Anza kujitambua katika hili. Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu sana. Na kama kila mmoja wetu atakuwa bize kutafuta wito wake duniani, kila mmoja atakuwa makini kuangalia kwa nini amezaliwa, maana haikutokea umezaliwa kwa bahati tu. Kila mmoja atakuwa bize kuangalia kwa nini yuko hapa, na Sio kuwa bize tu kutambua, lakini kufanyia kazi kile ambacho utakigundua. Migogoro mingi sana duniani itaisha, maana kuwa bize kwa ajili yako na wito wako mwenyewe inakusaidia kuhakikisha unautekeleza wito wako na hutakuwa na muda wa kushambulia wengine. Kama umenielewa nipungie mkono. Ukiona mtu yuko bize kushambulia mwingine kwa sababu hajui wito wake. Ukiona mtu yuko bize katika kutafuta makosa ya mtu mwingine ni kwa sababu hajui kwamba na yeye ni star. Pale juu angani ukipatazama kuna nyota nyingi sana ziko hapo. Lakini kila nyota iko bize kutoa mwanga. Ndani yetu kuna vitu vikubwa ambavyo hatujavitumia, na tukivitumia kama tulivyoumbwa tutabadilisha ulimwengu. Haleluya. Kuna theory moja ambao walikuwa wanasema binadamu wa kawaida, hakuna binadamu ambaye amewahi kutumia zaidi ya 5% ya ubongo wake, wanavyosema. Uninukuu vizuri. Nimejaribu kuitafutia ukweli wake mpaka sasa hivi sijaupata. Ni myth. Nafikiri aliyeleta alikuwa na maana tu kwamba watu watumie bongo zao zaidi. Kwa sababu wakati naiona na mimi nikaanza kujiuliza maswali, alitumia vigezo gani kufikia conclusion, ndipo ikanifanya nianze kutafuta hivi ni nani aliyesema, mpaka sasa hivi sijampata. Lakini bado mimi naamini ya kwamba binadamu ana uwezo mkubwa ambao hajawahi kuutumia bado. Nani alijua kwamba wazee wetu waliokufa zamani sana wangeliambiwa kwamba binadamu ana uwezo wa kunyanyua tani 20 angani, wangesema hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini madege sasa hivi yanapita hapo juu. Mengi sana yanapita hapo juu. Mengi sana. Ungewaambia wazee wetu miaka hiyo wakisoma, akina mama Kajula wakati huo wanasoma huko Zimbabwe Solusi, wanatumia fax ndio za kutumia barua, uambie itafikia hatua kwamba simu ya mkononi itaskani document na kuituma iende, wakisema hii kitu hakiwezekani. Tuko mbali sana. Hii ambayo tumesema AI tunayoisema hapa ni kitu kidogo sana bado. Mimi naamini kwamba kuna vingi wanasayansi wametuficha. Vingi sana ambavyo ethics haiwaruhusu kuvisema. Wanavijua wenyewe kwa wenyewe. Vikifunuliwa hapa watasema hivi ni kitu gani kinaendelea hapa duniani. Utachanganyikiwa kabisa. Tuna uwezo mkubwa ndani yako, kuna uwezo mkubwa ambao hujautambua. Na leo ninachotamani ya kwamba uondoke nacho kwanza, kiingie kwenye akili yako. Wewe hapo ni kopi ya Mungu. Ni ngumu sana kuimeza, maana tunaogopa na kama tumekufuru fulani hivi. Lakini hujakufuru. Na tufanye mtu kwa? Na tufanye mtu kwa? Na tufanye mtu kwa? Sasa hilo fungu hilo lisome kwa Kiingereza. Unamkumbuka Mwalimu Nyerere anasema neno la kipumbavu likiongelewa kwa Kiingereza inaonekana kama lina hekima. Yaani hata kama ni ujinga, ila tu kwa sababu ni Kiingereza lina maana. Fungua hilo fungu kwa Kiingereza, kuna kitu nataka ukione hapo. Uone Kiswahili kilivyopunguza maneno hapo. Ni Mwanzo sura ya kwanza fungu la 20 na ngapi? Nina wachungaji hapa kwa watanisaidia pale ambapo nasahau. 26. Haya, mwenye lugha ya mkoloni atusomee hapa.
And God said, let us make man in our image, after our likeness.
And God said, Hiyo ishia tu hapo. Let us make man
In our image.
In our image. Ishia tu hapo. Image. Image ni nini? Kivuli cha. Hiyo ndio sahihi kabisa. Kivuli cha. Achana neno likeness. Likeness achana nayo kwanza. Image tu yenyewe. Ukiona image yangu hata kama imeitoa kwenye mabango yenu pale, huwa mara nyingi sana hatukimbilii kusema kwamba huyu, hatusemi hii ni picha ya Mmbaga. Mara nyingi tunasema huyu ni nani? Si ndio hivyo jamani, eh? Sikiliza, usije ukakimbilia kwamba mchungaji ametuita sisi ni miungu. Sijaenda huko. Usije ukakimbia huko mbali huko. Nataka nikwambie hivi, shetani akikupiga vita wewe, hakuoni wewe, anamuona adui yake. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena. Binti moja alikuwa ameshika picha ya mchumba wake aliyemtelekeza. Akawa anaichanachana kwa hasira nyingi sana. Anapambana na ile picha, anapambana nayo, anachanachana kabisa. Na alipoulizwa kwa nini, anasema kwa nini anipotezee muda?
Lakini wakati yule anayepambana naye ni yule mchumba au ni picha ya mchumba? Shetani akikuona wewe ameona yule ambaye walishindana naye akamshinda. Kwa hiyo kila akikuona ukatiza kona anasema huyu hapa. Huyu hapa. Akikuona umewekeza mahali, anachoona yeye, anamuona yule ambaye alisema in our likeness. Kama Mungu anaumba, amekupa uwezo, sehemu ya uwezo wa kuumba. Kwa hiyo akiona umeumba kitu, anataka kukiharibu hicho kitu. Maana wewe anakuona kama ni adui. Formula hiyo hiyo ukaitumia kwa upande huu mwingine, wewe ni mshindi. Ibadilishe tu hiyo, itumie hiyo hiyo. Hiyo hiyo itumie kama ilivyo, hiyo hiyo kama ilivyo. Kwa hiyo kumbe akiniona mimi anaona sura ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nakuamuru ondoka. Atakumbuka aliyemfukuza kule, atakimbia. Haleluya. Haleluya. Elewa hiyo, hiyo ndio kanuni. Ndivyo ilivyo. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na Mungu atusaidie ili uweze kuelewa hiki ninachokwenda ukisema baada ya hapa, usije ukaumia kwenye imani yako. Chochote unachokiona physical, mikono yako, kichwa chako, macho yako, miguu yako, ni vitendea kazi vyako. Tuko sawa sawa? Lakini wewe ambaye ndio ni vitendea kazi vyako, wewe mwenyewe hujijui. Yaani kisema hujijui, hata hujui nani anavitumia. Yaani wewe unayevitumia vitu hujajua. Kuna saa ulidhani wewe ndio hivyo vitu. Sitaki nikimbie haraka sana. Kuna saa na wewe ulidhani wewe ndio hivyo vitu. Lakini kiukweli wewe na hivyo vitu ni vitu viwili. Yaani kuna wewe alafu kuna hivyo vitu. Ndio maana nasema mikono yangu, miguu yangu, kichwa changu. Huyo yangu ni nani? Mtu anakufa, tunaleta mwili kanisani au kwenye uwanja au nyumbani, tunasubiria pale, anasema mwili wa marehemu haujafanya nini? Haujafika. Huyo marehemu ni nani? Na tuko pale kabisa, mchungaji ana kanuni ya kanisa ameishika, anasoma nasi twauweka mwili wake udongoni. Si unasikia maneno hayo eh? Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Huyo nani? Huyo mwili wake ambao unawekwa hapo. Huyo ni nani huyo? Sikiliza. Mtu unayemuona katika umbo la nje, hili ni jumba ili mtu asiyeonekana aweze kufanya kazi katika ulimwengu unaoonekana. Wenzetu kwa kutokuelewa hilo wakakosea, wakaenda kwenye theory ya roho haifi. Tunaanza kuelewana hapo sasa eh? Wakakosea, wakaenda mstari mwingine ukapitiliza. Sisi na sisi pia tukaenda mstari mwingine tena tukapitiliza tena. Ndio nashauri kila mmoja anunue kitabu kinaitwa Wanavyoamini Waadventista, kikubwa hivi, sijui kama kiko hapo nje wanacho wainjilisti wetu, kikubwa kile kitabu kisome vizuri. Hiki nacho, hii aspect inayoelezea maeneo matatu muhimu ya mtu yameelezewa kwa kina. Siku moja nimesoma kile kitabu nikasema nilikuwa natamani kuona mamlaka halali ya hili kanisa ina declare kitu direct bila kupitia kona za kuogopa ogopa kwamba nitasemaje. Alianza mchungaji Jack Sequeira, wale ambao wanamfahamu. Jack Sequeira kaandika kitabu cha Beyond Belief. Lakini kwa kuelezea kama kuna kitu shetani anachukia ni hiki ninachowaambieni sasa hivi kukielewa. Mkikielewa tu adui anachukia haraka, hapendi siri muijue. Ndio maana yeyote ambaye anaibuka kuiweka wazi mwanze kujitambua hamtaki. Jack Sequeira baada ya kueleza, mnajua wachungaji wengine aliyomkuta Jack Sequeira. Mpaka siku moja wakati mchungaji Falkenberg alikuwa ndiye president wa General Conference, akasoma kitabu cha Beyond Belief akiwa ofisini kwake. Aliposoma akamwita ministerial secretary wa General Conference wakati huo, akamwambia njoo, huyu mchungaji ameandika kitabu hiki, unamfahamu? Akasema ndio. Yuko wapi? Akasema yuko kanisa fulani hapo, amekaribia kustaafu. Akasema muite. Pastor Sequeira anasimulia, anasema niliposikia naitwa na president wa GC, nikasema nimekosea nini mimi? Maana nina makesi kila wakati. Kwa hiyo anasema mpaka anaingia kwenye ofisi yake na waza, wamenishtaki nini tena? Kufika president anamwambia, nimekuwa mchungaji kwenye hili kanisa, nimefika level ya president wa General Conference, sikuwahi kujua hii siri, umenifungua macho kwa mara ya kwanza. The moment Falkenberg anasema nahitaji kanisa zima duniani liweze kujua hii siri, hakumaliza mwaka. Mnakumbuka? Kana mzee Rupili nafikiri watakuwa wanakumbuka yaliyomkuta yule baba. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, kuna watu ambao waliamini kabisa Falkenberg ni mbaya, alifanya vituko tulivyoaminishwa na media.
Lakini bado nami naulizeni, kama alikuwa mbaya kiasi hicho, mbona alianzisha ministry kwenye hili kanisa na inafanya kazi mpaka leo? Mtu muasi ameanzisha ministry mpaka leo inafanya kazi, uniambie ni mbaya? Kuna kitu kiko nyuma hatukielewi. Vijana mnaonisikiliza hapa, akina ndugu yangu Philip, najua brain zenu ziko vizuri, nenda ka watch movie inaitwa The Matrix. Ile movie haiangaliwi na low thinkers, maana sio ya mapenzi. Ile sio hizi za mapenzi, mnadanganywa wanaofanya. Ile movie inakufikirisha, inakueleza jinsi ambavyo tumekontroliwa na vitu vichache, wanatuchezesha kama vitenesi tu hivi. Kwa hiyo inaweza wakaamua sasa hivi tutawafungia watu ndani wote miezi 3. Kwa hiyo kishaamua vile, wanasema kuna ligonjwa limekuja, ukipumua tu umekufa. Na ukibisha unapewa na evidence kabisa, unakaa unatulia, maisha yanaenda. Mpaka atokee mtu ambaye afikiri nje ya box, sasa hivi vitu vinaendaje kwenye hii dunia? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, wanahitaji uweze kujiona mtu duni. Ngoja nifanye kitu kimoja hapa, kama kitakubali, ukisikilize hapa, kama kitakubali. Natumia AI. Hello.
Hi there. How's it going?
Unaweza kuongea Kiswahili?
Ndiyo, naweza kuzungumza Kiswahili. Habari yako?
Salama. Kama ungekuwa shetani, ungefanya kitu gani kuwafanya watu uweze kuwatawala zaidi? Kama ungekuwa shetani.
Hii ni swali zito na la kufikirisha. Kama ningekuwa nafikiria kutoka katika muktadha wa shetani kama mfano wa udanganyifu, labda ningejaribu kutumia mbinu za kupotosha watu kwa kuwapa tamaa za muda mfupi au kushawishi tabia ambazo zinawafanya waache maadili na mshikamano wa kijamii. Kwa mfano, ningetumia kufanya mabaya yaonekane mazuri na yanayovutia, kusababisha mifarakano kati ya watu ili kupunguza mshikamano, kuwafanya watu wawe tegemezi kwa vitu vinavyodhoofisha uhuru wao wa kiroho au kiakili. Lakini yote hayo ni katika dhana ya kufikirika. Kifalsafa, nguvu ya shetani mara nyingi huaminika kuwa ndogo ikilinganishwa na wema na nguvu ya Mungu. Je, unafikiria nini kuhusu hili?
Hiyo imetosha kabisa. Haya, amechanganyikiwa. Lakini nimemsikia maelezo yake, si yana ukweli kabisa eh? Sasa tungeendelea na mazungumzo. Nilishafanya mazungumzo kadhaa na hicho kiumbe hapo, lakini mojawapo kimesema hivi, njia nyingine ni kuwafanya watu wajione duni, wasijue nguvu iliyoko ndani yao. Mmeona kuna nyingine amesema kuwafanya watu wagongane. Na jana nimewaambieni kwamba kuna entity, kuna nguvu zisizoonekana ambazo zinajipatia nguvu yake, zinajichaji tukigombana, tukiuana. Iko wazi kabisa. Sasa hiki ninachowaambieni sasa, kuanza kujitambua kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nataka ujue hivi, kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, sio mfano wa Mungu tu, image, picha, likeness. Jana nikawaambieni moja wapo ya kitu kilichoko ndani yako, Mungu alisema na iwe ikawa. Hivyo kuna uumbaji katika nguvu ya maneno. Kwa hiyo nikasema hiyo hiyo ambayo inatumia upande wa giza, formula hiyo hiyo upande wa giza inatumika kuwatamkia mabaya na unayaamini yanakuwa. Itumie kanuni hiyo hiyo kujitamkia mema, maana mema yatakuwa. Mwanafizikia wa Kijapani ambaye hana mambo ya dini aliamua kufanya uchunguzi huu. Aliona watu wanasema hivyo wengi wengi, asema ngoja nichunguze hiki kitu ni kweli au ni stori za kutungwa. Akachukua wali akaweka kwenye vikontena viko sawa viwili, na Ili maprofesa wako hapa wa masuala ya udaktari na mengineyo, ili tuweze kuamini utafiti kwamba uko sawa, lazima tuchunguze mazingira ya ile container, kiwango cha wali ulichokiweka, tuangalie kiwango cha bakteria waliokuwepo kwenye container na kwenye wali, temperature ikoje. Pakiwa na ulinganifu, tunasema songa mbele na utafiti wako sasa, kwa sababu kama kuna utofauti wa kiwango cha bakteria katika chombo kimoja, inaweza ika-affect matokeo ya research yetu. Tuko sawa sawa, eh? Kwa lazima tuchunguze vyote hivi. Akahakikisha kila kitu kiko sawa, akaweka kwenye area ambayo ina joto sawa, kila kitu. Akaweka moja hapo, nyingine akaenda pale. Akaja anakuja kwenye container ya wali ambao uko kwenye sehemu nyingine aliyowekea research yake, anatengeneza hisia za hasira na anausemesha ule wali vibaya, maneno mabaya, anaondoka. Anaenda kwenye chombo kingine, anafungua pale, anatengeneza hisia ya furaha, anasemesha maneno mazuri kabisa, we wali ni mzuri, unapendeza, unavutia, anaondoka. Baada ya muda, wali ambao alikuwa anausemesha maneno mabaya uliharibika kabla ya huu mwingine. Sikiliza nikwambie, mimi ukinipasua ubongo wangu hapa ukasema hebu niangalie kwa ndani msimamo wako kuhusu maisha, mimi naamini kabisa maisha ni kanuni. Ukimwona mtu ametoboa kwenye maisha, alijua kanuni. Ukiapply kanuni hata kwa kubahatisha, unatokeza. Mtu aliyegundua microwave alikuwa hana lengo la microwave. Alikuwa anafanya utafiti mwingine kabisa, ila tu akashtukia. Alikuwa ameweka mfukoni chocolate yake, akashangaa inayeyuka. Akaanza kujiuliza, hii chocolate inayeyuka na iko mfukoni, kuna kitu gani? Baadaye kuangalia mazingira yaliyopo, akagundua kuna wave ndogo sana zinatoka kwenye kifaa chake cha utafiti, kumbe zimeingia mpaka huku, na wakati ule joto alikuwa halisikii. Ndipo akatafiti zaidi, ndipo akaja kugundua microwave. Kwa hiyo microwave iligunduliwa kwa bahati mbaya. Yaani kuna mtu alikosea tu hapo akagundua microwave. Natumia lugha ya tasfida nipunguze ukali wa maneno. Mmenikubalia? Mmenikubalia? Kuna dawa fulani ambayo imekuwa maarufu sana duniani, madaktari wanajua, ambao wanaume wengi wanaenda kuinunua. Inanunuliwa sana. Aliyegundua ile dawa hakuwa na makusudi ya kuwauzia wanaume ile dawa. Yeye alikuwa anafanya utafiti wa magonjwa ya moyo. Ila tu akashtuka kwamba baadaye wanakuja kumpa taarifa wagonjwa wake. Bwana, mbona nilikuwa siwezi kukohoa lakini siku hizi nakohoa kwa nguvu kabisa. Kabisa, imekusaidia. Akakuta wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa, kumbe inasaidia. Sasa hivi inauzwa kwa bidii sana. Sasa kuongelea biolojia ya ile dawa inafanyaje kazi mpaka mambo yatokee, lakini aligundua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo maisha ni formula. Mtu ambaye anajua formula anaweza kuapply formula ukaona tofauti kubwa. Kiroho ni hivyo hivyo. Usije ukashangaa wanafunzi wa Yesu wanamuuliza, Bwana tufundishe kusali. Sio kwamba eti walikuwa hawasali siku zote. Hapana, walikuwa wanasali siku zote. Tena wakamwambia kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Ina maana jamaa amemtazama Yesu akasema style yake ya kuomba iko tofauti sana hii. Hebu tufundishe, tunaombaje? Akaanza kuwaelekeza. Kila kitu kina formula yake. Albert Einstein ambaye mnamfahamu kabisa aligundua ile tunaita ni theory, relativity. Ni theory ambayo ni M E ni E equal to M C square. Sawa sawa kabisa. Ukimleta sasa hivi angekuwa yuko hai, ukamwambia bwana, hebu nielezee kuhusu formula. Wewe ambaye umefundishwa kama mimi tu na kariri kwamba E equal to M C square, ukamalizia hapo. Yeye mwenyewe ukamwambia dadavue, utagundua kuna siri kubwa ziko ndani yake. Vivyo hivyo katika Biblia, ninaongea kwa ujasiri wote, Biblia ina kila kitu unachokitaka, mpaka namna ya kupata pesa iko hapo. Na niwaambieni, pesa ni energy, pesa ni spirit, ni roho. Kitu ambacho ni physical kinachoshikika unaweza ukakidhibiti kikawa humu ndani hapa hapa na kisitoke, lakini roho huwezi kuicontrol, maana kama pumzi. Na pesa iko hivyo hivyo. Ukielewa pesa ni ya kiroho, utaitafuta kiroho. Mchungaji, mimi sijakuelewa kwamba pesa ni ya kiroho. Na kuuliza, una ATM kadi kwenye mfuko wako? Nijibu kama unayo. Una M-Pesa salio? Hujasongesha.
Hizo pesa ambazo unazo kwenye M-Pesa account yako, unazo kwenye account yako, unazo unatumia kwenye ATM card yako, hizo pesa ulideposit ukiwa bara. Sasa hivi tuko visiwani hapa. Lakini ukienda kwenye mashine yote ya ATM hapo ukiingiza unatoa hiyo pesa. Ukiwa na M-Pesa ukitoka pale nje unatoa hiyo pesa. Hiyo pesa imesafirije kuja hapo uweze kuitoa? Pesa sio physical, ni spiritual. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa au bado hujaelewa. Kwa hiyo ukielewa kanuni za kiroho za kuipata na kuitunza za kiroho, utaipata na kuitunza. Kuipata na kuitunza ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuna mtu kwenye mikono yako ukiangalia zimepita pesa nyingi sana. Yaani ukizihesabu mwaka mzima ni hela nyingi sana. Njoo uangalie ulichokifanya, hamna. Andika hili fungu. Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 2 na la 3. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Je, hamjui ya kwamba watu wa Mungu watahukumu ulimwengu? Ikiwa basi ulimwengu utahukumiwa nanyi, kwa nini hamstahili kuhukumu hata katika mambo madogo? Fungu la 3. Je, hamjui kwamba licha ya kuhukumu mambo ya kawaida ya kila siku, tutawahukumu hata malaika? Nitazame sasa. Tumesoma tumemaliza, eh? Nataka unitazame sasa. Wewe hapo ulipo, Philip Bisanda, malaika akikuona anakupigia saluti. Unasema, mimi kwa sababu kwa nguvu malaika amekuzidi, ila kwa cheo we ni mkubwa. Anza kujitambua. Hutaona kwenye Biblia anasema Mungu akasema na tufanye malaika kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hakuna hilo fungu. Ukilipata hilo fungu, tafuta Biblia iliandikwa na nani. Lakini ambayo mimi naifahamu, mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, mtu, sio malaika. Namba 2, mtu na malaika wote waliasi. Mmoja alipoasi, Mungu alipotezea. Kupotezea maana yake ni nini? Mungu alipambana na akawafukuza, na wameandaliwa uharibifu wao wa milele. Lakini mwanadamu alipokosea, Mungu hakupotezea, alishuka yeye mwenyewe. Adamu uko wapi? Ukiona shughuli imemleta rais, sio ndogo. Mungu atusaidie. Kwa ukiwa umekaa hapo tu unajitazama, yani ulivyokaa kwenye hilo pozi lako, ulivyokaa tu hapo, we mwenyewe hujitambui. Na hata majini yakikatiza akikuona, anasema hajijui. Kwa nguvu hiyo hiyo ya asili ya uumbaji tulionayo, kumbuka hizi ni law, haijalishi nani ata apply. Ndiyo, kwa nguvu hiyo hiyo mtu anaweza kukamata jini akalituma. Kwa nini atume jini? Usiite jini, ni malaika muovu. Nikisema jini itakuwa neno kubwa sana, malaika muovu. Kwa nini kuna mtu anaweza akakamata malaika muovu akamtuma, akamwambia nenda ukampagae fulani, nenda ukamhangaishe hivi na hivi? Kwa nini malaika muovu anatii? Anajua anayempa amri ni bosi. Wewe una amri ya ufalme huu mwingine, lakini mpaka unaingia kaburini, malaika wa kwenda kukuitia wateja hujawahi kumtumia. Siku zote yuko anakuambia, kwa kweli nilikuwa nimepelekwa kwake kwenye biashara yake, Mungu aliniambia amemuumba huyu kuwa mfanyabiashara, lakini hakuna siku hata moja nimetumwa kwenda kuleta wateja, ila kazi yake ni kulalamika. Kwa namsikia huwa anaongea, wateja hawaji, wateja hawaji, wateja hawaji. Kwa hiyo na mimi nasogea sogea nisubirie kama nitaambiwa nenda ukaleta wateja. Sijawahi kutumwa hata siku hii. Yuko tu. Na watoto wa Mungu nimewaambia hivi, hawa malaika mnavyowajua wana vitengo vyao. Kama unavyoona hapa tuna wizara ya mambo ya utalii na mambo ya kale, simesikia hapa eh? Kuna wizara ya ulinzi. Mbinguni ni hivyo hivyo. Ukitaka uelewe iko hivyo hivyo. Nenda kaangalie Israeli wakiwa wanapigana vita wakati ule. Kuna malaika maalumu alitumwa wa vita akawaua Waashuru. Asubuhi jamaa kuamka hakuna watu, wote wamekwisha kabisa. Nenda kaangalie tena, tazama vizuri, usiwe na haraka kabisa. Nenda kaangalie kitabu cha Ufunuo, kuna malaika special ambaye yeye anasimamia wizara ya maji kule mbinguni. Wewe mchungaji wewe, mbona unatuchanganya? Alipopiga pigo moja kwenye maji, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wamestahili kuinywa damu. Kwa hiyo kuna malaika wa maji, yuko tu kitengo cha maji. Umewahi kupiga magoti wewe na kitengo chako wewe hapo Sijui unauza bidhaa gani, ukapiga magoti ukamwambia Mungu, umenipa baraka ya kuuza bidhaa hizi hapa, malaika wa kwako wa kitengo hiki ukamtume anipe akili ya kutengeneza product nzuri zaidi. Umesikia hiyo kitu eh? Alafu Bwana ukamtume malaika mwingine ambaye akaniletea wateja. Umewahi kufika dukani kwako wakati mtu anakuja ananunua vitu, wewe unasema moyoni, unamuuzia, unasema yaani baba anavyoenda kuvaa hii nguo, hata kama ana ugonjwa wa tumbo apone, arudi tena hapa. Unashangaa wateja wanakuja mpaka unashangaa. Ni kwa sababu hatujajua kutumia nguvu iliyoko ndani yetu. Anasema tutahukumu malaika. Yaani ni hivi, hata ile siku ya mwisho itakapofika, tukikaa kwenye kesi, Mungu anatuuliza, shetani atendewe nini? Mtoto wetu wa pili anaitwa Daniel. Siku moja wakati tunasoma hili fungu pale nyumbani, nikasema mwishoni kabisa, mwenye swali au nyongeza? Daniel akanyosha mkono. Huwa akinyosha mkono atakuwa ujipange, maana anaweza akarusha bomu ambalo unaweza ukachanganyikiwa kabisa. Kuna siku nilimruhusu akaniuliza, baba, shetani ndiye ameasi, Yesu hajafanya kosa lolote, kwa nini afe msalabani? Amekosa nini? Kwa nini muhusika asishughulikiwe? Siku tunasoma hili fungu akanyosha mkono akamwambia, haya, una swali gani? Anasema hivi, nikimwomba Mungu chochote atanipa? Nikamwambia kama anavyopenda yeye. Na kule mbinguni hiyo siku ya hukumu unayosema ikifika, nikinyosha kidole nikamwambia Mungu, mimi nina jambo langu, atanisikiliza? Nikamwambia kama linahusiana na dhambi za duniani zilishafutwa, ila kama ni jambo lingine atakusikiliza. Nikamwambia kwani una jambo gani ungemwambia? Asema mimi nitamwambia Mungu, naomba ulete malaika wamshike shetani hapo, mimi unipe bunduki ili nimshushie risasi za kutosha, maana ndiye amesababisha vita, watu wanakufa, magonjwa. Yaani na mimi tu nijiridhishe kwamba nimemshughulikia. Hasa inabidi umuelezee kwamba kuna moto, aridhiki na ule moto, maana shetani ameleta shida kubwa. Ndugu zangu, niwaambieni, tuna nguvu kubwa ndani yetu. Hata hukumu ya shetani tutaipanga sisi. Haleluya. Ukianza kujielewa katika mtazamo huu, ndipo utaelewa sentensi hii ya Yoshua 1:9. Je, sikukuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kinachofanya mambo yetu yatendeke sio intelligence yetu, sio uwezo wetu mkubwa, ni Mungu tuliye naye. Nasema yuko hapa. Mmeshambuliwa wengine kule kwenye maofisi, mnafanya kazi kwenye ofisi kule serikalini, sekta binafsi, kuna mtu anainuka na kushambulia. Kosa unalofanya ni kumuona yule mtu ni adui yako. Yule mtu sio adui yako. Roho iliyoko ndani yake ndiyo adui wa roho iliyoko ndani yako. Acha kupambana naye, rudi kwa Baba. Mwambie kuna roho imeibuka kule inapambana na utawala wako, tuishughulikieje? Yeye ndiye akuongoze namna ya kushughulika. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe tulia tu, acha pambana yule mtu amenifanyia hivi na mimi nitamtendea hivi, nitahakikisha kwamba naye kwenye hiyo ofisi anatoka. Hatupambani namna hiyo. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Niliwaambieni jana, kama ukiamua kujibu mashambulizi, yajibu kwa neno la moyoni la kiroho, sio kwa vitendo vya mwili. Na mimi nipo kwenye kikao, nitahakikisha na mimi namwambia bosi ili na yeye ashughulikiwe. Usilipize kisasi, hatuendi hivyo. Anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo ni law of nature, huwezi kwenda kinyume nayo. Rudisha upanga. Sasa mchungaji, najua kabisa nakwenda kunimaliza, na mimi nimepata fursa ya kuongea na bosi na kumweleza kila kitu. Hey, heri wenye rehema, maana watapata rehema. Alikusudia mabaya, wewe mkusudie mema. Ni ngumu, maana kibinadamu tunatamani kulipiza. Yaani kuna saa unatazama sema, aisee, ameingia kwenye 12 zangu, nitamnyoosha.
Mojawapo wa maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanyabiashara. Akakuta mtu mmoja anakuja kununua bidhaa kwake kila saa, ananunua, ananunua kila saa, kila saa ananunua, wateja wanakuja kwake. Akaja mtu mwingine, nadhani alikuwa ni Abu Huraira radhiallahu anhu, akamwambia nahitaji kununua bidhaa. Ilikuwa ni mapaka, maana Abu Huraira maana yake baba mapaka, alikuwa anauza paka. Abu akamwambia hapana, usinunue kwangu. Sasa, kwa nini? Anasema nenda, kuna jirani yangu naye anauza hapo, ila tangu asubuhi hakuna mteja ambaye ameingia kwake. Nani hapa mna? Tena ukiona unakuja kwako kwa bidii ndio unachungulia kweli kwa. Jamani, hamjambo hapo? Nani? Ni kana kwamba Mungu anasema sasa wewe kama hapa duniani umeshindwa kuonyesha huruma, nikupa cheo cha kuongoza malaika. Natoa mfano wa kibinadamu. Hivi itakuwaje? Sikiliza hili neno. Uliyenitazama leo, uliyeko hapa, wewe ni kama Yoshua, wewe ni kiongozi. Nikikuona umeshika vitabu vya leadership unasoma, siwezi kukuuliza hivi wewe si ni engineer wa masuala ya network, leadership inakuhusu nini? Hapana, wewe ni leader pale nyumbani kwako, wewe ni kiongozi. Mungu anakuandaa wewe kuwa kiongozi. Haijalishi hata kama ukapewa kasekta kwa watu 15 au watatu, wanne, watano kuongoza, wewe ni kiongozi. Lazima usome masuala ya leadership, lazima ujue kuongoza. Haleluya. Kuna watu mko hapa mmekaa tu hivi, Mungu amewaandaa kuanzisha makampuni. Utawezaje kusimamia kampuni kama umeshindwa kusimamia kuku wa mayai? Yaani hata ukiulizwa, siku moja nilikuwa naongea na ma HR wa benki mojawapo hapa nchini, na hifadhi jina kwa sababu fulani. Walikuwa wamejaa wengi. Kwa kuna semina zinatolewa. Nilikuwa na mada na present hapa. Sasa hao ni ma HR. Nilikuwa nafundisha masuala ya emotional intelligence. Unajua ukishindwa kudhibiti mhemko, najua kuna ma HR wengine mko hapa. HR unapambana na mikiki ya wafanyakazi. Na wafanyakazi wanabadilika mihemko kulingana na jinsia zao. Tuko sawa sawa? Hawa dada zetu tunavyowaona hapa, ukimwona amevaa nguo yake siku hiyo, hawavai kulingana na kwamba eti hiyo nguo ina rangi gani, anavaa kulingana na mhemko wa siku hiyo. Yaani kuna mwanamke tu amevaa nguo, unaweza ukadetect ni type gani ya homoni inayomuongoza kwa siku hiyo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukichanganya mafaili ukafikiri amekuvalia wewe, hajakuvalia wewe, amevaa emotion zake. Na hawa waulizeni hapa, wako hapa, hawezi kusema kwa sababu wanaume mko hapa ndani. Wakivaa nguo hawa wana tabia kujiangalia kwenye nani? Kwenye kioo. Na kule kwenye kioo kile ambacho amevaa nguo kule na amejiangalia, bado hawakiamini, wana kioo kwenye pochi kadogo. Akikosa yuko radhi hata kama avunje apate kapande kake. Kwa sababu wao wanaenda kwa emotions, inategemea emotion ya siku hiyo, hata rangi zao wanachagua kwa emotions. Kwa hiyo ukiwa wewe ni kama HR, lazima ujue kwamba kuna unavyomweleza mwanamume jambo na unavyomweleza mwanamke jambo, ukimpa maelekezo ya kazi hutumii njia zinazofanana. Kwa mfano, ili mwanamke afanye kazi vizuri, kama wewe ni HR unamwelekeza kazi fulani, inatakiwa hii maelekezo yako hivi, connect kila statement na emotions, ataikumbuka vizuri kabisa. Mwanamume ukimwelekeza, mwelekeze kitu specific. Anza kumsimulia story nyingi, naye kumwambia mumeo, naomba uwahi leo, tuna na mazungumzo na wewe. Jamaa anaanza kuwaza, hivi simu niliiacha wapi? Hakuna. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa nilikuwa naongelea pia masuala ya integrity. Mfano, huwezi kuniambia Mungu akuamini kukupatia cheo cha hali ya juu au kazi mahala fulani wakati umeshindwa kuwa mwaminifu katika jambo dogo. Wale ma HR ambao nilikuwa naongea nao, tumeenda kwenye hiki chumba ambacho watu wote wanaenda baada ya kula, na tukikaa muda mrefu tukinywa maji huwa tunaendaga. Si mmekifahamu eh? Ukifika hapo unakuta kuna, yani tunapishana ile, tunapishana kabisa, tunapishana kabisa. Tumetoka, mimi nimeingia, nikakuta wawili wanatoka.
Na wengine walikuwepo, lakini kilichonishangaza nilikuta bomba inavuja maji. Nikajaribu kuifunga ile bomba, kweli imelegea, maji yanaendelea kutoka. Hakuna mtu aliyetoa taarifa kwa ile hoteli kwamba bomba inavuja. Na hao ndio watu tunafundisha integrity humo ndani. Ndio tunawaambia thamini vitu vya kampuni. Ameshindwa kuthamini kitu cha hoteli ambayo imempa ukumbi. Mchungaji, sijakuelewa. Yaani nikwambie, usije ukatarajia Mungu akupe vitu vikubwa kama umeshindwa kufanyia kazi ile nguvu aliyokupa. Ikiwa utashindwa kuokota chupa iliyoanguka pale nje au hapo ambapo haipo kwenye dustbin, ukashindwa kuiokota chupa na kupeleka kwenye dustbin, malaika anakutazama anasema hafai kuongeza kitu cha ziada, muache kama alivyo, chupa imemshinda. Je, nikimpa hela itakuwaje? Mungu atusaidie. Sasa mchungaji, unamaanisha nini? Kama wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unaonyesha tabia za kimungu, ishi kama Mungu anavyotaka. Muimitate Mungu. Matendo mema kwetu sio ili tuende mbinguni, ila ni kwa status tuliopewa. Haleluya. Yaani utendi matendo mema ili uende mbinguni. Ina maana siku ukisikia Mungu anatangaza tangazo, tangazo, kuanzia sasa waliotenda mema na mabaya wote mbinguni, unajuta, ningejua. Hapana. Yaani matendo mema ni kwa sababu ya status uliopewa. Kwa status uliopewa wewe kuonekana unavuta sigara, umeshusha hadhi. Hapa sasa sijakuelewa. Yaani kweli uchaguliwe kabisa hapa sasa hivi hapa. Tap. Rais anatangaza, fulani nimempa kitengo. Ni katibu mkuu. Tunakukuta unagombania mihogo ya kuchoma Kariakoo. Buguruni. Weka nyanya kabisa, tomato sauce. Huyu ndio tumemuona ameteuliwa juzi. Jamani, mnaanza kunielewa sasa eh? Mmeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu, na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Umeteuliwa pap, mkuu wa mkoa, pup. Uteuzi umekushukia. Tunakukuta Ilala, sagura sagura. Shati langu hilo. Mkuu wa mkoa wapi huyu? Anagombania mitumba. Nimekwambia anza kujitambua mapema kabisa. Ukianza kujitambua kuna vitu hutafanya kwa sababu ya status yako. Haleluya. Wewe ni nani? Siku moja niko Qatar, naunganisha ndege, imechelewa karibia masaa 4 tofauti yale masaa. Mpare nikapiga mahesabu, nikalale hoteli masaa 4, hela nitakayolipa, ujinga huu. Nikaanza kusema nani anayenijua huku Qatar? Nikachukua begi langu, lile kibegi kidogo kile, nikakilaza chini namna hii, nikajinyoosha pale ili nipige usingizi wangu, nisubiri yale masaa ya kuconnect. Kwani usingizi ulikuja? Dakika kidogo nashangaa mtu anigusa. Pastor Mmbaga. Kumtazama hivi ni mhudumu pale katika uwanja, wale wanaobeba watu. Si unafahamu yale magari yao ya wanabeba watu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yale ya umeme yale. Jamaa amekuja amesimamisha pale kidogo, Pastor Mmbaga, kucheki. Habari za siku nyingi mtu wa Mungu. Habari ni nzuri. Mimi ninakufahamu. Anaongea Kiswahili kwa shida, anajaribu jaribu kuongea. Ehe. Anasema mimi kwetu ni Oman. Ehe. Na hapa kuna watu wengi sana ambao tunasikiza masomo yako. Mmoja wapo nikimwambia kwamba uko hapa atashangilia sana. Anaweza kumstua yule mwingine, anakuja ni Mkongomani. Alikuwa ni Mkongomani au Mkenya, sikumbuki vizuri. Ana, mchungaji uko hapa. Mtu wa Mungu uko hapa. Mimi huku nishalaza kibegi na bana matumizi. Sasa mwenzake anamsimulia, anamwambia nimemkuta hapa alikuwa anataka kusinzia hapa kidogo. Huwezi kulala hapa. Kuna eneo liko hapo watu wanalala wanalipa hela kidogo, tutakulipia. Kalale hayo masaa yakifika tutakushtua. Piga picha mhubiri ambaye amemwona kwenye TV na akampenda, Amkute amelala, mdomo uko wazi na usingizi unajua hauna adabu eh? Tunaanza kuelewana sasa. Sikiliza hii sentensi moja. Jim Collins kwenye kitabu chake kinaitwa Good to Great, chapter ya pili ukurasa wa 17 hadi 40. Nimeparaphrase hizo zote kwa kanani kadogo kidogo hivi, ukasikilize. Viongozi wa kiwango cha juu huonyesha unyenyekevu wa binafsi, lakini pia uthabiti mkubwa wa kupambana na changamoto kwa maslahi ya muda mrefu ya timu au shirika. Sikiliza vizuri. Unapokuwa ni kiongozi, wewe hapo ulipo, nikafunge haka nitaendelea kesho maana ziko nyingi, sitaki nichukue muda mrefu. Hapo ulipo sasa hivi, lazima utofautishe kitu cha sasa cha muda mfupi na kitu cha baadaye cha muda mrefu. Ukakosea, ukafanya maamuzi ya muda mfupi kwa ajili ya jambo la muda mrefu, umechemka. Ninaenda zaidi ya hapo. Ninajua tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Hiyo ninajua na wala sikatai. Kwa nini ninachunga afya yangu? Sio kwamba naogopa moto. Bado ninahitajika kwa ajili yenu. Kwa nini nikifika kwenye meza nabagua chakula? Sasa huyu mchungaji anajisikia sana. Sio kwamba anajisikia sana. Nikiamua kula kila mnachoniwekea mezani, saa yaja. Kwanza kabisa ubongo utaharibika. Niko hapa mbele hapa na Mathayo kama sio 3 4. Sasa imekuwa kuwaje? Ndugu yangu hapa ananiuliza bwana, wewe unakunywa chai asubuhi? Huyu hapa. Anambia mimi hapana. Mpaka baadaye kabisa. Mimi ni muumini wa late breakfast. Mimi siamini ile theory ya asubuhi kula kama, na sio kwamba nimeiokota barabarani. Na mimi nilikuwa muumini wa hiyo theory, lakini baadaye nilikuja kugeuza kabisa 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 baada ya kuamua kufanya uchunguzi mwenyewe. Hivi ninavyoongea na wewe, nipo kwenye research team moja, profesa, ya watu wa Harvard. Nina mashine hapo. Niliingia kwenye ile team, tunaanza kuchunguza matokeo ya vyakula katika masuala ya afya ya akili. Kuna vitu nimethibitisha kwa kuwa kwenye hiyo team, nilivyobahatika kuingizwa kwenye hiyo team nilifurahi sana. Kuna vitu nimethibitisha ukivila hutafanya maamuzi sahihi kama kiongozi. Mfano, ni kosa la jinai asubuhi kuanzisha mwili wako kwa chakula kitakacho spark blood sugar iende juu whoop, haraka sana. Na tuliaminishwa nini? Chai, vitu hivyo vya sukari. Tumekuja kwenye hoteli yetu ambayo mmetupangia pale, tumekaa tu pale kabla hatujaongea chochote, kwa ukarimu mzuri wa wale watu wa hotelini, juice tukawekewa. Nikaitazama huyo, nikasema ngoja niishughulikie. Lakini itakushangaza hiki ninachokiongea, nenda kasome tafiti mbalimbali ziko huko, kasome tafiti mbalimbali. Mwili wako haujaumbwa kuchakata juice. Mungu sio mjinga aliyeweka hiyo juisi na yale marafejes humo ndani, mafaiba humo ndani. Anajua kabisa ina sukari, anajua ikiingia kwenye mwili fiber itakusaidia kitu gani ili usije ukaspark ile blood sugar. Kati ya vitu ambavyo ningekuwa ni vitu vya kuomba msamaha, tende ilikuwa niombe msamaha. Nilidemonize tende huko zamani, kaipiga vita tende, lakini nimekuja kuprove mwenyewe katika research ambayo na mimi nilishiriki. Tende ni kati ya vyakula vizuri sana ukila kwa kiasi. Lakini juisi ya tende sio salama kwako. Nimesema tende. Nasonga mbele zaidi. Kama huamini ninachokusema, kesho piga uji asubuhi, njoo kae hapa. Utaanza kutuombea maombi yasiyo katika.
Nenda kafanye jaribio ninalokuambia sasa hivi. Wewe naongea na nyinyi ni viongozi, mnakwenda kufanya decision katika makampuni. Leo hii unapoenda kulala, uone wali hapo hivi ukatae. Yaani uone kabisa hivi. Ona wali hapo, sema sigusi. Angalia kabisa ka chips, sema ka chips sitakugusa leo. Tazama kila kitu, ona, sigusi. Leo utakula nini? Nitakula mboga mboga. Kama na hamu sana ya protini nitakula protini. Nenda ukalale. Kesho asubuhi utaamka uko smart na nguvu ya kufanya kazi kabisa. Natoa mfano kwa hao ambao nawafahamu, wengine siwafahamu sana. Natoa tu mfano kwa hao ambao nawafahamu. Natoa mfano wa huyu hapa, natoa mfano wa engineer pale na maengineer wengine mlioko hapa. Unaenda kufanya kazi ambayo unatakiwa inashughulisha ubongo kufanya kazi sana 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 sana. Nisikilize, usije ukadanganywa na theory ya kwamba ukitaka ufanye maamuzi makubwa hakikisha tumbo lako limejaa chakula. Ni uongo mkubwa. Nenda kafanye kazi, michoro, vitu vya akili ukiwa na tumbo empty. Utakuwa na uwezo wa kuchakata zaidi kuliko mtu aliyekula chakula. Lakini mchungaji, tulifundishwa ya kwamba ubongo unatumia nishati nyingi, kwa hiyo tupatie chakula cha kutosha ili ufanye kazi. Ni kweli kabisa, sio uongo. Ubongo unataka nishati ya kutosha kabisa, lakini mwili wako ni smart kuliko unaofikiria. Ukianza kutafuta energy ukakosa, utatafuta energy iliyotunzwa ili iende kwenye ubongo kwanza, ili ubongo ufanye kazi. Una energy ya kutosha iko mwilini mwako nyingi kabisa, acha itumike hiyo, utakuwa smart kuliko unaofikiria wewe. Na recommend kwa ma smart thinker wote wanaonisikiliza, cha kwanza kabisa jizoeze kufunga. Hakuna tiba kama hiyo. Acha habari ya kula kila saa. Si mnakumbuka Danieli alifunga kwa muda wa siku 10 na wenzake? Wakala kitu gani? Nini? Jamani, ndo namalizia hivyo. Nini walikula? Ndivyo Biblia yako ya zamani ilivyoandika mtama na maji. Sio kweli. Walikula mboga za majani na maji. Kasome Good News, kasome Hebrew Bible. Utaona statement hapo. Walikula mboga za majani pamoja na maji, sio mtama. Na walikuwa smart. Tulidhani ni swala la kiroho, maana tuwa tunafundishaga sisi wana theolojia. Tunasema akaona asijitie unajisi na chakula cha mfalme, na ilikuwa huenda kuna manguruwe, mavyakula ambayo ametolewa sadaka kwa masanamu, akasema hajitii unajisi. Ni sio ukweli. Hoja ilikuwa sio unajisi unaofikiria. Unajisi anaotaja ni kujitia uchafu, to detoxify body. Jamaa walicheki wakasema hii ni sumu yote. Sisi tunachagua upande mwingine. Walikuwa na akili mara ngapi? Mara ngapi? Mteja wangu mmoja alikuwa yuko chuo cha UDOM pale. Akanisimulia jinsi ambavyo anahangaika na mambo ya shida. Ni kwamba sisi Wakristo bahati mbaya kila kitu tunahusisha na shetani. Masomo yamekuwa mazito, pastor nimelogwa. Mbona nilikuwa niko vizuri? Imekuwaje? Nikiingia tu kwenye mtihani. Akanisimulia na akanakaribia kudisko kabisa. Sasa nikakaa naye nikamwambia, hebu nipe list ya vyakula unavyokula. Umezoea kula nini siku zote? Akaniletea ile list yote, nilivyoitazama nikamwambia hakuna shetani hapa. Ni wewe mwenyewe. Sasa fanya hivi, mitihani ikaribia, funga angalau siku 4. Utakula mboga za majani na maji. Njoo nipe matokeo yake. Baada ya muda amechapa vizuri mitihani. Akaja akaniuliza, pastor, ni nguvu ya kufunga na kuomba. Nikamwambia haina uhusiano na maombi, ina uhusiano na formula. Kwa hapo sije ukasema labda ni maombi ya kufunga, ni formula simple. Mwili wako uliupatia nafasi nzuri. Nenda ukafanye mazoezi hapa kuanzia leo unavyonisikiliza. Jizoezeshe kufunga. Najua kuna watu matumbo yao hayaingii upepo. Anza zoezi hili. Ninajua kuna saa utajisikia hamu ya kula kabisa. Profesa Janabi ameelezea vizuri hili jambo. Msikilize vizuri. Ukimwona yule mzee anaongea msikilize vizuri kabisa. Kuna kitu inaitwa sugar cravings. Kuna saa kana kuja hapa. Ukiona ka Pepsi hivi, ta. Hata mimi nilistruggle sana kuacha Fanta. Ile yenye rangi ya, si mnaifahamu ile Fanta ile? Black currant. Yaani kitazama, yani mpaka nikitazama sana, nakumbuka siku moja nikasema leo napiga kachupa ka mwisho. Nikakapiga kale kachupa ta, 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 nikamaliza. Nikasikia kama nafuu, nikasema sasa sigusi tena. Wiki ikapita, nikakatiza Tabata Segerea. Nikaenda kununua vocha ya wakati huo ilikuwa sio Tigo, ilikuwa inaitwa jina lingine.
Ile kuingia tu chap, nikakaona. Nikasema, nichukue au nikasema sichukui, najisemesha mwenyewe sinunui. Nikaingia kwenye gari ile, naendesha gari, kwenye ubongo kuna picha inapitishwa, TQ yako. Unafahamu ile tangazo eh? Linapita. Nikakazana huyo, nikaenda nikafika mpaka nyumbani. Nikakaa nyumbani nikafungua TV. Ile nafungua TV, baada ya muda kidogo tangazo likapita. Nikalitazama ile tangazo, nikasema hivi si nina kama siku 7 sijagusa. Kama ni sumu itakuwa imeondoka. Napiga haka kamoja. Profesa Janabi anasema kama utajisikia sana kuweka kitu cha sukari, tafuta apple moja, tafuna. Mimi nasema kama utajisikia sana kitu cha sukari, tafuta tende, itamaliza hiyo habari. Mkiyajua haya, waimarisheni ndugu zenu. Jua wewe ni kiongozi, ni CEO wa kampuni. Maisha yako, mavazi yako, matendo yako, maneno yako ya reflect, yaonyeshe kile ambacho Mungu. Ukikasirishwa na mtu, ukitamani kutoa neno pap, kumbuka sauti kwambia wewe ni mwakilishi wa Mungu. Mungu anasemaje? Mungu anamjibu mtu mshenzi wewe, utakiona wewe. Mungu eh? Alafu saa ile kumbuka kuna malaika yuko pale tu. Ile tunataka kusema nakwambia, CEO. Wewe ni CEO. CEO. Tunapoenda kuomba, tabia zetu zina athiri wale ambao wanatuzunguka. Chunga sana. Nilipotangaza kuacha soda nyumbani, nilisafiri siku moja nikachukua, wakati nanunua soda barabarani, vijana wangu wananiona na wako kule nyuma wanakonyezana. Nilipoangalia kwenye kile kioo cha kati top, nikakuta mmoja anamwambia mwenzake, mwenzake anamuuliza nini sasa? Akasema ai, kumbe nimeonekana na nimeshatangazia soda ni mbaya na wenyewe wanaelewa kabisa. Kwa hiyo nikaivuta. Wakati naivuta, huyu ambaye namsema Dani, yeye ni straight forward, hana kona. Junior yeye atatafuta lugha ya kidiplomasia nyingi akuzunguke, yeye ni straight. Nimekuta Dani akasema, baba. Nikamwambia Dani, unasemaje? Unakunywa sumu? Kabidi nichukue na mimi nikasema, hivi kumbe nimeagiza sumu. Ngoja niachane nayo. Tukafika mahali nikashusha kioo nikaitupa. Kwa nini nilifanya hivyo? Nilitakiwa kusimamia msimamo niliowafundisha. Nimekosea mbele yao, wameona. Ukiendelea kuonyesha udhaifu kwamba umezidiwa na hamu ya chakula, unawafundisha kwamba kuna saa ya kuzidiwa. Lakini ukikiri ya kwamba umekosea, na ukikosea unachukua hatua. Acha kujitetea, au unajua mimi ndio baba Kiafrika eh? We, na mdomo, nyamaza. Sumu gani hiyo? Mtoto mdogo unaongea ongea na hujui ni babako. Ni simple. Hey, kumbe nimechukua sumu. Ina maana nimekiri nimekosea. Piu, inatupwa, maisha yanasonga. Kumbe vijamaa vilisubiri kwamba na sisi huwa tunatamani. Sasa CEO wa kampuni, naomba tusimame. Jitambue wewe ni kiongozi. Haleluya. Tambua umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Elewa matendo yako, maneno yako, tabia yako, muonekano wako, unamtangaza yule ambaye ndiye bosi wako. Kwa kabla ya hatua yote jikague, ninamwakilisha nani katika maisha yangu? Kabla hujatoka nje, nguo yako inamwakilisha nani? Maneno yako yanamwakilisha nani? Majibu yako yanamwakilisha nani? Ifikie hatua bosi wako, acha Mungu aliye mbinguni, yule wa pale kazini, aseme nitampata wapi mtu mwenye roho wa Mungu kama huyu? Fumba macho na kuachia dakika moja mbili. Mwambie Mungu, nisamehe pale ambapo sikuwakilisha kile ulichoniumba kuwa. Omba msamaha kwa ajili ya hilo.
Pale ambapo we mwenyewe hukumwakilisha Mungu vizuri. Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha ndani ya moyo wako. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Najua kuna watu wengine huenda tumewaumiza kwa sababu ya mionekano, maneno, matendo yetu. Mwambie Mungu, ponya mioyo yao, wasahaulishe kile ambacho mimi nilisababisha. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Omba hekima ya kimungu ili uishi kulingana na status Mungu aliyokupa. Mwambie Mungu akupe hekima ili uishi kulingana na kile alichokupatia. Wakati huo mkurugenzi wetu wa uwakili anapokuja hapa mbele kwa ajili ya kuhitimisha kwa ombi hili. Kichwa cha kila kiongozi ni Mungu. Muombe Mungu akusaidie ili uweze kumwakilisha vyema. Wakati mchungaji anapoomba sasa, kila mmoja wetu amini hicho ambacho umeomba, Mungu amekusamehe na hekima anakupa, atusaidie tumwakilishe vyema.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi uliotupatia, hata umetupatia bado tunaishi, kwa sababu hatukustahili. Pengine tuliyoyafanya katika maisha yetu, namna tulivyosimama kama viongozi, tukiongoza miili yetu, tukiongoza familia, tukiongoza hata wale uliotupatia mahali fulani, labda hatukuwa mfano ulio sahihi wa kuigwa, lakini bado ulituacha. Nasi tunakushukuru kwamba umetupatia nafasi nyingine ya uzima na tuko hapa. Baba, inawezekana mahali fulani tunapopita hata malaika wa shetani wanashangaa na shetani anashangaa, anasema hawa siwaelewi. Kwa sababu tungetembea kwamba sisi tumeumbwa kwa namna ya kipekee na kwamba kila tunakopita tulipaswa kuakisi tabia yako. Tusaidie ili tukuwakilishe vyema katika ulimwengu huu. Yale ambayo tumefanya yasiyo sahihi, Bwana, tutakase. Tutakase kwa damu yako, tutakase na utupatie nguvu ya Roho Mtakatifu tusiarudie tena. Na yale mahitaji yetu mengine ya kimwili, labda wakati mwingine tungaliweza kuyapata hayo mahitaji, lakini kwa sababu ya uoga na kutojiamini kwamba wewe tuna nguvu yako, tumetembea tukiwa wanyonge na wadhaifu. Tusamehe sana. Kuna pengine mgonjwa hapa, lakini amekata tamaa, anasema Bwana anaponya, lakini mimi sidhani kama nitapona. Tangu sasa, Mungu wetu, ingiza tumaini katika ubongo wake, na asitazame ugonjwa alio nao, ila atazame uwezo wako wa kuponya Bwana ulio nao. Labda kuna mtu hapa maisha ya kiuchumi hayaendi vizuri, na anahisi kwamba amekosea sana kiasi kwamba hutamsikia tena ukamrejesha katika laini yake ya uchumi. Baba, hilo ni mawazo ambayo ni dhaifu ya kibinadamu, ila kwako wewe unayeumba tena, unaweza ukaumba biashara tena ya yule mtu, unaweza ukaumba tena kazi ya yule mtu, unaweza ukaumba tena tabia zetu.
Unaweza ukaumba tena kutoka mawazo madhaifu na kuwa katika mawazo yaliyo imara. Baba, mtumishi wako mchungaji amenena maneno mazito sana yanayoogopwa hata na watu wengine kusema, lakini umempatia ujasiri na tunakusihi ukampatie nguvu ayaseme tena na tena, na anapoyasema kila atakayesikia akimbie kutoka katika hilo shimo, awe huru. Na mawazo yetu na fikra zetu saa zingine ziko utumwani, tuondoe na tutazame juu, tushangilie tukisema Mungu wetu yupo, anaweza kila jambo. Tutaendelea tena siku ya kesho, Mungu wetu, ratiba ya kesho ya neno lako, nyimbo za sifa, ibada ya sadaka, Baba tunaikabidhi mikononi mwako. Ukampatie tena mtumishi wako nguvu ya kunena nasi, na tukitoka hapa tuseme tumetoka katika chumba ambacho ulikuwepo na tumekutana na wewe, umetufundisha, na tuondoke kwa ujasiri tukisema tunaumaliza mwaka huu kwa kishindo, kwa ujasiri, maana tumevaa jaketi la nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Baba, tuna imani kwamba umetusikia. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana wabariki sana. Siku ya kesho tutakuwa na kipindi maalum cha maombi kwa ajili ya kuombea mipango yetu. Kwa hiyo niombe kwamba baada ya ibada, tukishamaliza ibada, baada ya chakula ile, tukirudi, tatamani kuongea na viongozi tuweze kuweka ratiba vizuri, ili kama ikiwezekana mara baada ya chakula ndipo tuingie kwenye kile kipindi cha maombi. Kwa hiyo andaa karatasi yako na box litawekwa hapo. Andaa karatasi yako yenye mipango yako ya mwaka ujao. Ni maeneo gani ambayo unasema hapa nahitaji Mungu aweze kuweka mkono? Andika tu vizuri kila kitakachokujia akilini. Andika, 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 andika. Lakini cha kwanza kabla ya kuandika vitu vyako, anza na ombi la kuimarishwa kiroho. Mafanikio bila uimara wa kiroho yatakuharibu. Kwa hiyo tuanze na area ya kiroho kwanza, ndipo weka mipango yako yote. Tutaingia kwenye maombi maalum kesho, nitatangaziwa vizuri kwamba itakuwa ni wakati gani, lakini nilikuwa natamani kwamba uandae mapema ile karatasi yako ili utaiweka kwenye box ambayo litawekwa. Tutamaliza mikutano yetu hii kwa nguvu ya kiroho, ili ukiondoka unakwenda kukabili uchumi kwa nguvu ya Mungu. Mungu akubariki sana.
Tumesikia.